Wayahudi kamili na Wayahudi nusu walifukuzwa katika ajira ya serikali na walikataliwa kufanya kazi mbalimbali. Sheria kuhusu aibu wa mbari ilitangaza ndoa kati ya Waaria na Wayahudi. Wayahudi waliondolewa uraia kamili. Tokeo moja la siasa hiyo ilikuwa ni kuondoka kwa Wayahudi wengi katika Ujerumani. Baada ya mashambulizi makali na mauaji ya mwaka 1938, mwelekeo huo uliongezeka, hasa wanasayansi na wasanii wengi walihamia nchi huru. Siasa yake katika mwaka 1939 ilisababisha vita kuu ya pili ya dunia. Behewa lililojaa maiti nje ya tanuri ya kambi la Buchenwald mwezi Aprili mwaka 1945. Hitler alifuata mwanzoni siasa ya kukusanya Wajerumani wote wa Ulaya katika dola la Ujerumani. Mwaka 1938 alifaulu kuteka Austria na maeneo ya Ujerumani katika Ucheki bila upingamizi wa kimataifa. Lakini aliposhambulia Polandi tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 1939, tendo hili lilikuwa mwanzo wa vita kuu ya pili ya dunia, kwa sababu Uingereza na Ufaransa walisimama imara kwa mikataba ya kusaidiana na Polandi. Wakati wa vita, Hitler alichukua mwenyewe uongozi mkuu wa jeshi. Mwanzoni alifaulu hata dhidi ya ushauri wa majenerali wake, hasa wakati wa vita dhidi ya Polandi na Ufaransa. Lakini maazimio yake ya mwaka 1941 ya kushambulia Urusi na kutangaza hali ya vita dhidi ya Marekani yalikuwa mwanzo wa mwisho wake. Nguvu ya kiuchumi wa Ujerumani haikutosha kushindana na dunia yote. Wakati wa vita aliamuru uuaji wa Wayahudi wote wa Ulaya, na inakadiriwa alifaulu kuwaua takribani milioni 6, ambayo ni sawa na 2 ya 3 ya Wayahudi wote wa Ulaya, pamoja na watu vya ambari mbalimbali kama Wasinti kati ya 200,000 na milioni 1.5. Hasa alipoona ya kwamba vita dhidi ya Urusi haikufaulu haraka jinsi alivyotegemea, aliamua kumaliza jambo lililosababisha chuki yake hasa. Azimio la usuluhisho wa mwisho wa suala la Kiyahudi lilichukuliwa mwisho wa mwaka 1941 na kutangazwa mbele ya viongozi wachache mwaka 1942 mwezi Januari katika mkutano wa Wannsee. Baadaye siasa ya kuwatenda Wayahudi vibaya na kuwaua katika maeneo fulani ilisababisha kulenga Wayahudi wote katika nchi zake zilizokuwa chini ya athira ya Ujerumani au kutekwa na jeshi lake. Hadi mwisho wa vita, Wayahudi walikusanywa kutoka kote Ulaya na kupelekwa kwa reli hadi makambi ya umauti. Sasa tuangalie mwisho wa vita na kifo. Gazeti la Marekani Stars and Stripes la tarehe 2 mwezi Mei mwaka 1945 latangaza kifo cha Hitler. Maafisa wachache wa jeshi la Ujerumani walipanga mara kadhaa kumuua Hitler. Tarehe 20 mwezi Julai mwaka 1944 alijeruhiwa na bomu ya Stauffenberg, lakini hakufa. Tangu Januari mwaka 1945 alikaa katika boma imara chini ya ardhi kwenye ikulu yake mjini Berlin, na kuanzia hapo hakutoka mjini tena. Tarehe 20 mwezi Aprili alisherehekea mara ya mwisho sikukuu yake na kupokea wageni wachache. Siku iliyofuata vikosi vya kwanza vya jeshi la Urusi vilivuka mipaka ya jiji la Berlin. Tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 1945, Berlin yote ilizungukwa kama kisiwa na jeshi la Wasovieti, na tangu tarehe 28 Mwezi April waliingia katika kitovu cha Berlin. Habari zilifika Berlin ya kwamba makamu wake Hitler, Himmler na Göring walijaribu kutafuta mapatano na Marekani au Uingereza. Hitler aliwatangaza ni wasaliti, akaamua kuwakamata, lakini amri hizi hazikutekelezwa tena, maana hawakuwa karibu naye. Katika hali hii, Hitler alielewa ya kwamba hakuna njia ya kushinda na kukubaliana ya kwamba hapo aliamua kujiua. Usiku wa tarehe 27 mwezi April alimwoa mpenzi wake wa miaka mingi Eva Braun. Aliendelea kutunga wosia wake ambako alimtaja mkuu wa jeshi Karl Dönitz kuchukua madaraka yake kama mkuu wa dola na wa jeshi. Mwezi April tarehe 29 mida ya jioni alipokea habari kwamba Benito Mussolini ameuawa huko Italia. Tarehe 30 mwezi April aligawa sumu kwa wote waliokuwa pamoja naye katika boma chini ya ardhi, kisha akawaruhusu kuondoka. Aliagiza sumu ijaribishwe kwa mbwa wake mpendwa Blondi. Mnamo saa 9:30 Eva Braun alijiua kwa kumeza sumu na Hitler alijipiga risasi kichwani. Wasaidizi wa mwisho walibeba maiti hadi bustani ya ikulu na kuziweka katika shimo kutokana na mlipuko. Hapa wakazichoma kwa petroli. Warusi waliingia saa chache baada ya vifo hivi, walikuta maiti tarehe 5 mwezi Mei bila kutambua ni Hitler na Eva Braun. Tarehe 10 mwezi Mei, msaidizi wa daktari wa meno wa Hitler aliweza kutambua maiti kutokana na meno. Mabaki yalizikwa baadaye karibu na makao makuu ya jeshi la Kirusi katika Ujerumani ya Mashariki. Yalihamishwa mara kadhaa kila wakati makao makuu yalipohamishwa. Mwishoni, mabaki ya maiti yalichomwa na Warusi tarehe 5 mwezi April mwaka 1970 na kisha majivu yalisagwa na yote kutupwa katika mto mdogo karibu na mji wa Magdeburg. Taarifa hizi zilitunzwa kama siri kwa miaka mingi hadi mwisho wa ukomunisti katika Urusi, na hivi kulikuwa na uvumi wa kwamba Hitler hajafa na labda alikimbia hadi Amerika Kusini, jinsi idadi ya wasaidizi wake walivyofaulu kutoroka.